Videos nyingi za wasanii wa muziki wa Injili, kwenye comments pale utakuta mtumishi umenyoaje hivyo? Mtumishi, kwa nini umepaka maskara? Kwa nini umeweka kope? Mtumishi, mbona nguo yako sio nzuri? Kuna hizo comments ziko sana kwenye Instagram kwa watumishi wa Mungu ambao muda mwingine mnalazimika hata nyewe kuwajibu. Imekaje hii? Ni kwamba nyewe kwa sababu mnaonekana sana hamtakiwi kupendeza, au imekaje? Biblia ndio inavyotaka au ni vipi?
Hayo ni mapokeo ya mtu. Hayo ni mapokeo. Ukisoma Biblia inakwambia Samsoni alikuwa Rastamani. Kwa maana yake nini? Lakini sisi leo akitokea Rastamani kanisani tunamwangalia kama mhalifu. Amen. Kwa hiyo mimi nadhani mapokeo ambayo umepokea ndio ukae nayo. Ukae nayo.
Wabaki nayo.
Yaani wewe kaa nayo. Wewe kama umepokea unajua kujipamba ni dhambi, tulia hivyo hivyo, maana ukifanya tofauti itakuwa dhambi. Lakini kama wewe umepokea mapokeo kwamba kujipamba sio dhambi, jipe raha. Waswahili wanasema ziki usijengee fence. Kwa sababu kuna wakati kuna mtu anataka ukae. Yaani hata ukiwa na chunu usimpendo hutakiwi kuikamua. Maana ukiikamua unakuwa yaani unaamini imeletwa na Bwana, chunu simeletwa na Bwana. Kuna vitu vingine, unajua hiyo kitu, kuna imani zingine. Kuna imani zingine usipokaa nazo sawa, zinaweza zikakuondoa kwenye mstari na zikakuharibia hata familia. Kwa mfano kama hapa nilipo, let's say leo ukasema Bahati Bukuku ukae natural. Wengine tumekaa kama mali asili. Umenielewa? Kwa hiyo sasa jamaa anaamka asubuhi anakuta nimekaa, nywele zimekaa kama kipilipili fulani, yani hazielewi. Umenielewa? Hebu kwanza tusiwasumbue waume zetu. Amen. Mimi nadhani, mimi binafsi mapokeo yangu kujipamba ni lazima. Amen. Mimi napenda kujipamba. Na pia napenda mwanamke anayejipamba. Kwa hiyo kama kuna mwanamke anayependa kukaa kama maliasili, simzuii, akae hivyo hivyo. Lakini akumbuke kabisa kwamba jamaa yake anaenda kufata warembo waliojipaka wanja na lipstiki. Vigezo vizingatiwe.
Asante.
Unajua wakati mwingine kuna mtu mwingine anaweza kawa anakuambia, oh, unajua mke wako asijipambe asifanye nini. Angalia aina ya mke uliye naye. Angalia aina ya mke uliye naye. Kuna wengine sisi asubuhi bila makeup hatuamki. Kwa hiyo unaweza ukakuta nang'ang'ania kwenye shuka. Sio kama napenda, ila nataka nijipake kwanza makeup ndio nitoke. Nipigie makofi kama unanielewa. Tuko sawa? Kwa hiyo mimi nadhani kwamba swala la mtu kujipamba ni maamuzi yake mwenyewe.
Asante.
Amen. Biblia inasema kuna mwanamke kahaba alienda kumpaka Yesu mafuta kwa nywele zake. Yesu alipomtazama yule mwanamke jinsi alivyo mrembo, jinsi alivyogharamia nywele yake, akamwambia umesamehewa madhambi yako. Yaani kupitia urembo, kupitia muonekano, akaambiwa mbinguni wewe ofa, unaingia peponi free kwa sababu ya urembo. Akamtazama mdada amependeza, mdada ametupia vizuri. Jamaa kucheki, akaona mrembo wa ukweli wa viwango, akamwambia wewe mbinguni ofa. Haleluya. Lakini sasa ukikutana na mpendwa anakuambia kwa kawaida, alitaka aondoke pale yule mwanamke, yani aende kwa Yesu akiwa hata anatoa chawa. Aliondoka perfume nzuri, lipstick kali, uwanja tamu. Jamaa alipocheki akasema umewazidi wote, wewe mbinguni unaenda. Haleluya.
Asante. Ni miaka 21 kwenye industry.